Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natumainia kabisa uko salama tena mzima wa afya kwa siku ya leo. Nayo neema ya Kristo najua iko pamoja nawe. Haleluya. Katika siku ya leo namshukuru Kristo tena kwa maana ni mapenzi yake kufika kwenye madhabahu na kuhubiri neno hili kwa siku ya leo wakati kama na huu, kwa maana siwezi lolote pasipokuwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi katika siku ya leo ni neno ambalo nalokuja nalo linalosema ya kwamba urafiki uliounganishwa na Mungu. Nikisema urafiki uliounganishwa na Mungu, yani urafiki ambao umeunganishwa na Mungu ni urafiki ambao hauwezi kutenganishwa na mwanadamu yeyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Urafiki ambao umeunganishwa na Mungu hauwezi ukatenganishwa na mwanadamu yeyote. Haleluya kanisa. Urafiki ambao umeunganishwa na Mungu kamwe hauwezi kutenganishwa, hauwezi kabisa kutenganishwa na mwanadamu yeyote. Hata Ibilisi hawezi kutenganisha urafiki ambao Mungu ameconnect. Urafiki ambao Mungu ameconnect, ambaye ameunganisha ya kwamba huyu mtu ataambatana na mtu fulani, huyu mtu atafanya huduma na mtu fulani, huyu mtu atakuwa pamoja na mtu fulani. Kamwe urafiki huo hauwezi kutenganishwa, hata na yule mwovu hawezi kutenganisha urafiki huo. Haleluya. Basi kwa siku ya leo, hilo ndilo neno letu ambalo utakalokula siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndilo neno ambalo tutakula siku ya leo na wakati kama na huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna urafiki ambao unatenganishwa, kuna urafiki ambao unaotenganishwa kufuatana na mambo fulani fulani. Mungu anaweza akaunganisha urafiki alafu tena baadaye akautenganisha. Kuna masababu ambayo kutenganisha urafiki Mungu anayajua. Mungu akiunganisha urafiki, kuna sababu za kutenganisha urafiki, kuna sababu nyingi za kutenganisha urafiki. Huenda inaweza ikawa amuelewani, huenda inaweza ikawa huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Mungu huwaga anatenganisha urafiki huo. Lakini zaidi sana kabisa, Mungu akiunganisha urafiki, kwa sababu amewajua nyinyi, amewajua tabia zenu, anawajua, anawaelewa, anaelewa ya kwamba huyu yuko hivi na huyu yuko hivi, huyu anapendaga hivi, huyu anapendaga hivi. Sasa ataunganisha, kwa sababu ataunganisha urafiki huo, anajua ya kwamba, kwa maana kila mwanadamu ana madhaifu yake, anajua ya kwamba huyu atakuwa hivi, huyu atakuwa hivi. Ingawa sisi ni binadamu, lakini kuna kipindi fulani mtu utakuwa hauelewi mwenzako. Naweza nikasema mnakosa kuelewana, sijui kitu fulani, umenikwaza leo, lakini haitakuwa too much, kwa sababu hapo kuna mkono wa Bwana ambao ameunganisha. Hata kwenye ndoa, hata ndoa ambayo imeunganishwa na Mungu, waga kuna muda, kuna mazozano kidogo hivi, kuna vurugu, haukosagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo urafiki ambao Mungu ameunganisha ni urafiki ambao haukuagi na katika, ni urafiki ambao waga hauishi kabisa, ni urafiki ambao unaendelea milele hata milele. Kwa maana roho yako Mungu ataiambatanisha na roho ya mtu mwingine. Roho yako Mungu ataiambatanisha na roho ya yule rafiki yako, kwa sababu huduma yako na yake mfanye pamoja kupitia jina lake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna urafiki ambao unaweza ukaja ukainuka tu ghafla. Kuna urafiki ambao unaweza ukainuka tu ghafla hivi. Unainuka tu ghafla, lakini haijawa makusudi ya Mungu urafiki huo uinuke. Kuna urafiki ambao unaweza ukaja tu ghafla hivi. Wale watu wamekuwa marafiki kweli, wanapendana sana. No, hapana. Kuna wengine urafiki sio urafiki ambao unatoka kwa Mungu. Wengine ni urafiki wa kidunia. Urafiki mwingine ni urafiki wa kidunia. Si kila urafiki ni urafiki wa Mungu ambao umeletwa na Mungu. Hapana. Urafiki mwingine ni urafiki wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki ambao unakuwa umeshapata mali ndipo marafiki wanakujia sasa. Lakini kama bado uko maskini hautoona rafiki hata mmoja. Urafiki ambao umeshaingia katika matatizo, rafiki wote wanakukimbia. Lakini urafiki ambao umeletwa na Yesu Kristo ni urafiki ambao unadumu milele, hata kama upate shida, hata kama upate mateso, hata kama upate shida za namna gani, atabaki tu kuwa rafiki yako milele hata milele, na atabaki kushikamana na wewe kwa sababu ni urafiki ambao umeunganishwa na Mungu Baba wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Ni urafiki ambao umeunganishwa na Mungu, kwa sababu urafiki wa kidunia ni urafiki ambao unaokufa, lakini urafiki ambao Mungu ameunganisha ni urafiki ambao unaodumu milele, ni urafiki ambao unaodumu, ni urafiki ambao unaodumu hata kwenye uzee, ni urafiki ambao unaodumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu wengi sana, watu wengi sana, watu wengi sana Wanakutana na marafiki ni wa kidunia, si urafiki ambao unaoletwa na Mungu, si urafiki ambao unaoletwa na Mungu. Urafiki ambao ukipata tatizo watu wanakukimbia, marafiki wanakukimbia. Ukipata shida marafiki wanakukimbia. Lakini urafiki unaoletwa na Yesu Kristo ni urafiki unaodumu milele. Nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 44 na mstari wake wa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linaniambia kwamba na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono yake juu. Musa alikuwa anaambatana na Yoshua, yaani Yoshua alikuwa kama vile mtumishi wa Musa, kwa maana mahali pote ambapo palikuwa panaenda Musa, Yoshua naye alikuwepo. Mahali pote ambapo Musa alikuwa anaenda, Yoshua naye alikuwepo. Na hiki ni kitu ambacho Mungu aliunganisha, si kitu ambacho walijiunganisha wenyewe, si urafiki ambao uliunganishwa na Ibilisi, si urafiki wa kidunia, bali ni urafiki ambao Mungu aliunganisha. Na ndio maana walikuwa pamoja, na ndio maana Musa alipokufa Bwana alimuinua Yoshua kwa sababu awamiliki wale wanani, awe kiongozi wa Waisraeli, awaendeshe wale watu hadi pale ambapo Mungu alikuwa anapenda wafike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo Mungu alikuwa na connect lilikuwa linafanikiwa, lilikuwa linaishia vizuri. Hakuna jambo ambalo Mungu aliconnect alafu likaisha vibaya. Hapana, huyu alikuwa si Mungu ambaye ameconnect hapo, huyu alikuwa ni Ibilisi. Kwa maana chochote ambacho Mungu hakuconnect waga kinavunjwa, waga kinaharibika, mwishoni kinaleta matokeo mabaya, mwishoni kinaleta mazao mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki ambao umeunganishwa na Mungu ni urafiki ambao hauishi, ni urafiki ambao haukatiki, ni urafiki ambao hauwezi kabisa kukatika kamwe. Ni urafiki ambao unaoendelea, mtu anaendelea kuwa na urafiki na mwenzake, tena wanadumu kwa maombi, tena wanadumu kwa upendo, wanadumu kabisa kwa upendo, pasipo mapendeleo, pasipo vita, wanakuwa wako salama. Naye Yoshua alikuwa akiambatana na Musa kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na hao watu wawili, aliunganisha hao watu wawili wakawa wako pamoja. Na ndio maana Musa alipokufa, Yoshua alimiliki baada ya Musa. Mungu alimuinua Yoshua akamiliki, akawa kiongozi, akawaongoza wana wa Israeli, na Mungu akawa pamoja na Yoshua. Mungu akamwambia Yoshua, kuwa jasiri. Je, si mimi ambaye niliyekuweka uwe kiongozi juu ya wana wa Israeli? Basi ninaomba uwe jasiri. Kipindi Musa alikuwa yuko pamoja na Yoshua, Yoshua alikuwa nyuma yake, na Bwana alikuwa hajaanza kusema na Yoshua. Kama alikuwa akisema naye, alikuwa akisema naye, lakini Yoshua alikuwa hajafanya chochote. Lakini Musa alipofariki, ndipo Bwana akajitukuza sasa zaidi, akaonekana sasa zaidi ndani ya Yoshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wana wa Israeli wakamuona Mungu kupitia Yoshua baada ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamuona Mungu kupitia mtumishi wake. Na ndiyo maana kipindi Musa na Yoshua walikuwa wako pamoja, walikuwa wako pamoja kama jinsi ambavyo ilikuwa Musa na Haruni. Wao walikuwa ni wandugu. Haijalishi ya kwamba ni wandugu. Kuna wandugu wengine hawapendani wenyewe kwa wenyewe, na ni wandugu wamezaliwa tumbo moja, hawana hata upendo, wanachukiana. Ndugu hawezi akakaa pamoja na mwenzake, hawezi akashiriki vitu pamoja na mwenzake, wanachukiana na wako tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Lakini Musa na Haruni walikuwa pamoja, na tena si kwa sababu ya umoja, tena mkono wa Bwana ulikuwa juu yao, walikuwa wanaambatana katika mapigo yote ambayo Musa alimpiga Farao. Yaani Mungu alimpiga Farao kupitia mtumishi wake Musa, kwa neno ambalo Mungu alikuwa akiweka kinywani mwa Musa. Musa anakwenda mbele za Farao anamwambia kwamba Bwana amesema hiki, amesema hiki. Alikuwa akiambatana na Haruni. Kwa maana hapo mwanzo Musa alikuwa hawezi kusema, akisema Bwana mimi tazama, mimi sio mzoelewa kusema, tazama kinywa changu mimi ni tohara, siwezi kusema. Hapo hivyo Haruni alikuwa akimsemea. Ni kwa sababu Mungu aliconnect hapo. Mungu alipagusa naye akaweka urafiki, akaweka urafiki hapo, akaweka upendo, akaweka moyo wa upendo. Lakini kuna watu wengine ni marafiki, kuna watu wengine ni marafiki, si urafiki ambao unaoletwa na Mungu, ni urafiki umeletwa na yule mwovu. Si kila mtu unayemuona yuko karibu yako ya kwamba ni rafiki yako ambaye ameletwa na Mungu. Wengine ni marafiki wa kidunia. Si kila mtu unayemuona kwenye simu yako ya kwamba anafaa kuzungumza naye. Si kila mtu unayekutana naye ya kwamba anakufaa kuwa rafiki yako. Si kila mtu anayekusogelea anataka mazoea ya wewe, anaanza mazoea Na wewe ya kwamba anakufaa kuwa rafiki yako. Si kila mtu unayekutana naye unaambatana naye unasema ya kwamba yatosha, huyu ndiye rafiki. Wengine ni marafiki ambao wanaotumwa na Ibilisi kwa sababu ya kuharibu huduma yako, kwa sababu ya kuharibu kazi yako, kwa sababu ya kuharibu vipawa vyako, kwa sababu ya kuharibu kile ambacho Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini sana, kwa sababu Ibilisi naye anaona ambacho kitakachokuja mbele yako. Ibilisi anajua ambavyo vitakavyokuwa maisha yako, anaona nyota yako, kama jinsi wachawi waonavyo nyota ya mtu ndani yake, kama jinsi wachawi waonavyo maisha ya mtu jinsi ambavyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, kwa maana wengine wanakuja wanaletwa na Ibilisi kwa sababu ya kuharibu kile ambacho ulicho nacho. Wengine hawaletwi na Mungu, kwa maana kila ambacho kilichozaliwa na Mungu kinajulikana. Chochote ambacho kinazaliwa na Mungu kinajulikana. Mahali popote unapokaa unajiona ya kwamba hauna amani, ama una rafiki yoyote alafu unajiona kwamba hauna amani, jua kwamba hapo kuna sababu, kuna kitu. Kuwa makini, kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hawa wawili Musa na Yoshua walikuwa wako vizuri, walikuwa wako vizuri, walikuwa hawana matatizo hadi mwisho wa kifo cha Musa. Walikuwa wako vizuri kabisa, walikuwa wana tatizo. Lakini watu wengine wakianza urafiki wanakuwa wako na matatizo. Sijui rafiki yangu amenikwaza, sijui nini na nini, nimepata tatizo, ameniacha. Ni kwa sababu urafiki huo haukuletwa na Mungu. Ni urafiki ambao umekuja kwa sababu ya dunia, ya tamaa za kidunia. Na mwingine urafiki unakuja kwa sababu ya unakuja kwa sababu kufuatana na vitu ambavyo ulivyo navyo. Urafiki mwingine unatumwa na yule Ibilisi. Ibilisi ana watu wake nao, ana watoto wake. Kuna watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi wapo, na wapo kwa sababu ya kutenda kazi ya Ibilisi, wapo kwa sababu ya kutenda mapenzi ya baba yao, kama jinsi watoto wa Mungu wanatenda mapenzi ya baba yao, na ndivyo ilivyo watoto wa Ibilisi nao wanatenda mapenzi ya baba yao Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sio kila mtu anayekuja kwako ya kwamba ni rafiki bora. Hapana. Si kila mtu anayekujia ya kwamba anafaa kwako. Hapana. Wengine hawakufai. Wengine wanakuja kwa sababu ya kuharibu huduma yako. Wengine wanakuja kwa sababu ya kutenganisha ambavyo viko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuwa makini sana, kwa sababu isije baadaye ukasema ya kwamba Bwana, kwa nini umeniacha? Bwana, kwa nini umeniacha? Ni kwa sababu haujajichunguza vizuri. Neno la Bwana linasema ya kwamba katika kitabu cha Samueli sura yake ya 16 na mstari wake wa 21, Biblia inasema ya kwamba basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kwa sababu Daudi alionekana vizuri machoni pa Samueli, lakini hapo Bwana alikuwa haja connect ya kwamba wawe marafiki au awe mtu wake. Hapana, ni vile tu Samueli alimpenda, akaona kwamba hapana, huyu mtu ananifaa, huyu mtu ananifaa, anafaa kuwa karibu na mimi. Alimpenda tu, lakini walikuwa haona pamoja. Mungu alikuwa hajakusudia eti kwamba awe pamoja, lakini matokeo yake sasa baadaye yalikuwa ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Matokeo yake yalikuwa ni mabaya. Urafiki ambao Mungu hakuconnect baadaye unajulikana, ambavyo havikuunganishwa na Mungu vinajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi Sauli alipoona kwamba Daudi anafaa vizuri machoni pake, akamchukua, lakini baadaye ikawa ndiyo kwazo. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Samueli 18 mstari wake wa 11, mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akahepa. Sasa uniambie, alipomchukua akaona huyu mtu ananifaa kuwa pamoja na mimi, tena kwa nini alimtupia mkuki? Sauli alimuonea wivu Daudi kwa sababu kipindi alipomuua yule Mfilisti, alipomuua Goliati, mara watu wakaanza kumshangilia Daudi ya kwamba Daudi amejitwalia maelfu, lakini Sauli amejitwalia mamia. Akamwonea wivu, akamwonea wivu, mbona huyu mtu anasifiwa sana kuliko mimi? Hapana, haistahili. Samueli akaanza kumwonea wivu toka siku hiyo hiyo ambayo Daudi alimuua Mfilisti yule, alimuua Goliati, naye akaanza kumwonea wivu kwa sababu alitenda kitu. Na ndio maana nikwambia, mara ya kwanza alimchukua, mara ya kwanza alipendezwa naye, akaona kwamba anafaa kuwa pamoja naye, lakini baadaye matokeo yake ilikuja kuwa mabaya. Kitu chochote ambacho Mungu hakuconnect, kitu hicho kinakuja kuharibika. Chochote ambacho Mungu hakuconnect, chochote ambacho Mungu hakuconnect, kitu hicho kinakuja kuharibika. Mungu anakiharibu na matokeo yake utayaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Nitakwambia urafiki ambao Mungu ana connect unajulikana, ambavyo Mungu ana connect vinajulikana. Roho yako ikiambatana mtu mmoja na mtu mwingine ambaye mliko naye karibu na mnakaa kabisa kwa amani na mnaishi kabisa kwa amani, miaka na miaka mnaishi kwa amani, basi Mungu hapo ameweka mkono wake. Soma katika kitabu cha Samueli sura ya 18 na mstari wake wa kwanza. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema ya kwamba ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi, kwa sababu hapo walipokutana Yonathani alimpenda Daudi, alimpenda Daudi, na roho ya Daudi nayo ikamfurahia Yonathani, nao wakawa marafiki, wakawa pamoja. Ni kwa sababu hapo Mungu alitenda kitu, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja. Hata kipindi ambapo Daudi alipokimbia Sauli, Yonathani alikuwa akimhifadhi, alikuwa akimchukulia habari kwa baba yake Sauli na akimpelekea Daudi. Ni kwa sababu hapo Bwana alikuwa ametenda kitu. Hata mwisho ambapo Daudi alipokimbilia, Yonathani alikuwa pamoja naye, nao wakaapa pamoja kabisa. Na hata kipindi Yonathani alipokufa, walipomuua, Daudi alimkumbuka, alikumbuka familia ya Yonathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni urafiki. Hiyo ni kabisa inaonyesha kwamba Mungu alikuwa ametenda kitu hapo. Mungu alikuwa ameweka kitu hapo. Si kila kitu ambacho unachokutana nacho ya kwamba kinakufaa. Vitu vingine vinaletwa na Ibilisi kwa sababu ya kuharibu kitu chako ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Urafiki mwingine ambao unaoletwa hauletwi kwa mapenzi ya Mungu, bali wengine unaletwa na yule ibilisi, kwa mapenzi ya yule ibilisi, kwa sababu ya kuharibu kazi ulizo nazo, sababu ya kuharibu huduma yako, sababu ya kuharibu mipango yako, sababu ya kuharibu ndoa yako, kwa sababu ya kuharibu familia yako, kwa sababu ya kuharibu kazi zako. Lakini urafiki ambao unaletwa na Mungu unajulikana. Kwa hiyo kuwa makini pindi unapokutana na rafiki. Kila pando nzuri linaonekana mwanzo hadi mwisho, lakini pando mbaya linaweza likaanza mwanzo vizuri, lakini matunda yake ikaja kuwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuwe watu ambao tunaoangalia huu ni urafiki ambao umeletwa na Mungu au huu urafiki haujaletwa na Mungu. Si kila urafiki ambao tunauona machoni petu ya kwamba wafaa. Urafiki unaoletwa na Mungu, rafiki mwema ni yule ambaye anayeshikamana na wewe kwanza mwanzo wa matatizo yako yote na mwisho wa matatizo yako yote. Si yule anayekukimbia kipindi cha matatizo, bali ni yule anayeshikamana na wewe kipindi ambacho uko na raha na kipindi ambacho uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye rafiki ambaye anaambatanishwa na Mungu juu yako. Basi Mungu awafanyie wepesi sana kwa neno hili, nalo liwajenge, nalo liwajenge, nalo pia liwabadilishe, nalo pia liwabariki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Na mimi ninaomba